Online Media tunakuletea tukio la kimataifa ambalo limetokea hivi leo tarehe 17 mwezi wa 3 2023. Poland ni nchi ya kwanza kutoka Umoja kwa Nchi za Magharibi yaani NATO kutoa msaada wa vifaa vya kivita MiG-29 kwa nchi ya UKRAIN kuiwezesha UKRAIN kupigana vita dhidi ya Russia. Huku SLOVAKIA ikitoa ahadi ya kutoa vifaa zaidi kwa nchi ya UKRAIN ikiwa na nia ya kuiwezesha UKRAIN kupigana vita dhidi ya Urusi. Licha ya UKRAIN kupokea vifaa vya kivita kutoka taifa la Poland MiG-29 siku ya leo tarehe 17 mwezi wa 3 2023, bado imeonyesha kuwa vifaa hivyo havitoshi kuiwezesha kupigana vita dhidi ya Urusi, ikihitaji msaada zaidi wa vifaa vya kivita na msaada wa kijeshi kutoka mataifa mbalimbali hususan Marekani. UKRAIN imedai kuwa inahitaji vifaa vya kivita F-16 ambavyo ni vifaa vya kijeshi ambavyo vinatengenezwa huko Marekani, ikiwa ina imani kuwa vifaa hivyo vitaiwezesha kupigana vikali dhidi ya Russia. Siku moja kabla ya vifaa hivyo kuwasili katika taifa la UKRAIN, yani tarehe 16 mwezi wa 3 2023, Ikulu ya taifa la Urusi iliahidi na kutishia vikali kuwa vifaa vitakavyowasili katika taifa la UKRAIN itaviharibu ili kupunguza upinzani na kutochochea vita. Okay, Online Media tunakuomba subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zimechambuliwa kwa kina kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni kote, huku wiki mbili zijazo tukiangazia tukio la kimataifa huko Ulaya ambapo rais wa China atafanya ziara kwenda nchini Urusi kufanya mazungumzo ya amani na rais wa Urusi Putin, huku akisema mazungumzo hayo yatakuwa ni ya amani yakilenga kutatua vita ya UKRAIN na Urusi. Tukuombe tu uwe pamoja nasi, subscribe kufuatia taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea online. Online Media tupo nawe kukuhabarisha, kukuburudisha
pamoja. Cha msingi subscribe na bonyeza alama ya kengele. Pamoja sana.